Mambo ni kwa mipango, yataka ufahamu, furaha twaiomba siku ikifika.
Nyote mliofika hapa, sijui niwape nini yani, lakini mimi yani napeana shukrani zangu nyingi sana kwenu. Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awalinde. Najua mko na vitu ambavyo mnapenda Mungu awafanyie, lakini I know one day itafika tu. Keep praying, kuwa mvumilivu, achana na shortcut.
Yes, hujambo mtazamaji, usiwa kwamba tuko ndani ya Fontech TV lakini la Benderas Beach Hotel ambapo hapa tuliweza kukita kambi mapema kabisa kuhakikisha kwamba tunasherehekea birthday ya The Fashionist anajulikana kama Edna Dhahabu, na pembeni niko naye hapa tu, atakuwa anatuambia, labda tuambie tu shughuli ya leo ilikuwaje?
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu. Imenipa changamoto lakini yani sikuwa najua itakuwa vizuri hivi. Yani shukrani nyingi sana kwa Mwenyezi Mungu. Shukrani yangu yani sijui nimpe nini, lakini yeye anajua tu mimi nimeridhika sana na hii shughuli yangu sana.
Kuna watu specific labda ungependa kusema asante?
Kwanza wote napenda kusema asante. Omwami, Kazomuzo, Fontech, wanabandi wote, Joshua Chai, thank you so much my brother, nakupenda sana. Lemilito, yani watu wote siwezi wataja wote, lakini yani mimi nawapenda sana, maana huu upendo ambao mmenionyesha ni wa hali ya juu sana sana. President Akai na timu yako, engineer pale, na tena ni msanii mkubwa sana, thank you so much. Yani wote napenda kupeana shukrani zangu sana sana. Jacinta Mbeyu, Victor Kaudo, thank you so much my people. Sana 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 sana.
Na tumeona pia shughuli yako wasanii wengi wamejitokeza kuweza kusupport, labda unalizungumziaje hili?
Wasanii ni watu ambao walinipongeza sana na kuniappreciate wakati hata Edna ilikuwa bado haijakuwa tajika. Ni watu ambao walikuwa kukitokea opportunity wananipigia simu. Ni watu ambao yani kitu yote wanaona walikuwa wananiamini japo hata walikuwa hawana ile yani kunijua zaidi, but walinipa ile hope na kuniamini kwa kujua mimi kitu kama hichi naweza, na wamekuwa pamoja nami, wamekuwa watu wangu wa karibu sana sana sana.
Na shughuli ya Edna Dhahabu ambayo alikuwa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa, na wasanii wengi tajika waliweza kujitokeza kuweza kusimama naye na pia kusherehekea kwa ujumla. So kando yangu hapa niko na wakali wa hizi kazi, lakini pia atakuwa anajitambulisha na pia kutueleza siri ya ujio wake hapa, lakini pia ameonaje siku ya leo birthday, au sio? Mambo vipi?
Poa sana, mkwema?
Safi kabisa.
Niambie. Shughuli imenoga, imekuwa poa kiukweli kabisa, kuanzia matayarisho yote, decoration, chakula, watu wamekula paka imebaki. Kwa hivyo imeonyesha pia jinsi gani Edna alikuwa amejitayarisha vilivyo kwa ajili ya hii siku, kwa lengo la kufurahia ama kusherehekea na wale marafiki zake ambao amewaalika na wamekuja kwa upendo sana.
Labda tu pia ueleze, nimeona pia wasanii wameweza kujitokeza wengine kutoka Nairobi. Unaizungumziaje hili swala kama
Ni kuonesha tu kwamba Edna anapendwa na watu na ni mtu ambaye anaishi vizuri na watu, kwa sababu wakati uko na jambo lako alafu umealika watu wamekuja, ujue kwamba wewe ni mtu wa watu. Lakini kipindi na kile kwamba unaita watu kwenye jambo lako alafu wanakosa kuja, halafu cha kustaajabisha ni kwamba haukuwa umewaitisha hela, ni waje tu alafu wakose kuja.
Utakuwa pale unajiuliza maswali, umeenda kombo.
Kwani yes,
Lakini ukiona kwamba mtu umemwalika alafu amekuja kwa hiari, huo ni upendo mwingine wa dhati sana.
ndio
Kwa hivyo imeonyeshana jinsi gani anaishi vizuri na watu.
kabisa. Yalo halo.
Yes baba.
Yes.
Freshi.
Mambo vipi mwanangu?
Kwema kwema. Salama.
Na si leo umeng'ara.
Asante.
Unaweza fikiria ni mzee wa kaya. Niambie, unajihisi vipi kuwa mandhari ya haya ya Coast?
Nashukuru sana. Nimefurahia. Wow. Nasikia tu nikiwa nimefurahia sana. Nimekula biriani, nimekula ni vitu tunazinazi, kila kitu iko na nazi pale kabisa.
Au sio? Naona leo kulikuwa na shughuli babu kubwa ambapo pia tulikuwa tunasherehekea birthday ya mrembo ambaye anajitahidi katika kujikwamua kimaisha kwa jumla.
Yeah. Aha. Ya Edna. Yeah, kabisa.
So naona uliweza ukita kambi hapa msanii ambaye nitajika hivi sasa na umetoka mbali.
Ukweli. Sawa.
Labda unalizungumziaje swala hili la kuwaita wasanii tofauti tofauti na wanajamii kwa jumla kuweza kuwa na hali kama hii?
Imeonyesha ushirikiano mzuri sana na hii ndio mara yangu ya kwanza kupatana na Edna na naweza sema ni ako na roho nzuri sana, mtu mzuri, mpole, hana maneno mengi, yani kind hearted tu, ameumbwa hivyo, ni mzuri.
Oh, okay.
So swala la leo ya kuitanisha watu wote hapa imeonyesha umoja na ni kitu la busara sana.
Au sio?
Imenifurahisha pia mimi na nimempenda zaidi.
Kabisa.
Guy.
Sammy G, au sio?
Yes. Kabisa.
Tunafurahi bwana, leo umefika na umeng'ara. Labda useme kung'ara hivi ni hisani ya nani?
Asante. Of course ya Edna. Kampuni yake sijui imekuwa ikiitwaje, nimesahau kidogo. Courtesy of Edna Dhahabu Fashions, tumeng'ara hivi mpaka kabisa.
Ehe, naona gold gold.
Tunapendeza vile inafaa.
Au sio?
Kabisa.
Labda tu kwa tukimalizia, labda ungependa kusemaje kuhusiana na watu wengi kuweza kujitokeza na pia neno la mwisho kwa ajili ya Edna kwa hatua hii.
Aha. Umeonyesha Edna kwanza upendo mkubwa. Watu wanampenda sana yani.
Au sio?
Na watu wamekuja kwa wingi, nimeona watu wengi sana. Ni watu wanampenda kwa lakini mwenye roho nzuri. So kwa hivyo lazima watu tu watampenda tu kabisa. Mimi kwangu neno langu kwake ni kumwombea mema. Mungu amlinde na aishi miaka mingi.
Kabisa.
Aendelee na huo moyo wake mzuri. Watu tunampenda sana kabisa.
Kabisa. Identity moja ya Sammy G ambayo mtu akiwa pale anaweza kujua yule anayeongea pale ni Sammy G. Sema kitu kama ni freestyle, sema
Oh, Sammy G, Sammy G.
au sio?
Kabisa. Kuna changamoto hutokea katika safari. Ya, ndio hiyo Sammy G sasa.
Au sio?
Kabisa.
Niko na mzee mzima Sammy G, na pia kama msanii utuambie mafans wako watarajie nini sasa?
Yes. Mambo makubwa yanakuja, kuna ma projects nyingi, nyimbo nyingi zinakuja. Wakuwe tu patient na nawapenda sana.
Au sio?
Kabisa.
Shukran sana bro, pamoja, karibu.
Asante sana. Asante.
Marafiki wengi walijitokeza ikiwemo mmoja Kidosho pembeni ambaye wengi mnamjua, lakini pia atakuwa anajitambulisha. La msingi ni kwamba tegea, mambo vipi?
Poa sana.
Ehe, labda ujitambulishe kwa majina, najua unajulikana sana.
Mi naitwa Ruby Kache, mi ni content creator na actress.
Ehe. Au sio? Labda tuseme leo tunaona ulijitahidi pia kufika hapa, labda utuambie siku hii ya kusherehekea birthday ya Edna ilikuwaje kwako, na kama una neno la kusema kumuhusu ni gani?
Hii siku ilikuwa nzuri na kwanza nataka nimshukuru Edna kwa kuandaa, kwa sababu ni yeye ameandaa, yani kwa kusherehekea siku yake ya kuzaliwa pamoja na marafiki zake. Nataka nimpongeze kwa sababu si jambo dogo, sherehe imekuwa kubwa, imekuwa kubwa sana na imefana. Chenye nataka tu nimwambie ni kuwa tunamtakia maisha mema ya ufanisi, azidi kuendelea zaidi. Yeah.
Ruby, pia tunaona ukijitambulisha ulisema unajivunia kuwa msichana ambaye sasa anaonekana na kwenye Netflix. Labda unaweza kulizungumziaje hili? Maana pia ni jambo la kutia motisha.
Si ndio hivyo nimesema Mgiriama wa kwanza kuingia Netflix?
Yes, hii ni kupitia movie ambaye labda alikuwa haijui, ni kupitia ile movie inaitwa Vera.
Mvera, ya movie ya Mvera ambayo ilikuwa inaongelelea maisha ya Mekatilili.
Yes.
Vile alivyokuja mpaka akakomboa Wagiriama ama Wamijikenda.
Yes. Na pia tumeona hivi punde kwamba umeanza kuingilia upande wa kuigiza movies. Nakumbuka kuna movie moja yako inaitwa Tasa.
Tasa.
Ulikuwa umeact pale. Vipi unataka kuingia katika ulingo wa Movie rasmi mbali na zile shule ambazo unafanya?
Ya, kwa sababu kama hiyo pia ni part of content creation, kwa sababu ukiangalia mimi ndio niliandika hiyo story, kila kitu ni mimi. So hiyo ni it's part of my life niseme. Yeah.
So unamwombea nini Edna?
Nampenda. Namwambia azidi kung'ara, sisi tunampenda, tutamsupport. Hata kama kuna jambo lingine, sisi mimi kama dadake, mimi binafsi niko ready kumsupport. So azidi tu kukuza brand yake. Ni kama vile nilivyosema awali, yeye ni brand kubwa, but sitaki abaki hapo, but nataka azidi kukua hata international. Yeah.
Kabisa.
Yeah.
Shukran sana na karibu, tumefurahi kuwa na wewe leo.
Asante, na mimi nimefurahi kwa interview hii yenu. Mungu awabariki.
Umeonaje La Bendera?
Ni pazuri. Hata sijaifika hapa, nilikuwa nasikia tu, but ni pazuri sana. Ni mahali ambapo unaweza fanya event yako kumetulia, ya alafu ni pakubwa.
So karibu sana.
Asante.
June, mambo vipi?
Mambo poa.
Hey, jitambulishe.
Yeah. Kwa majina naitwa Mary Kadzo Kazungu, lakini watu wengi wananijua kama Kadzo Muzo.
Okay, Kadzo Muzo, yes, nimesikia sana hiyo.
Yes. CEO Tafkam Designs.
Au sio?
Yeah.
Ehe, naona leo tuliweza kupita kambi hapa na pia wewe ukiwa mmojawapo, unazungumziaje siku ya leo na una neno gani kuhusiana na birthday girl?
Siku ya leo imekuwa siku mzuri sana sana sana, siku ya kufana. Watu wamefurahi, wameenjoy. Imekuwa siku ya ambayo iko polepole kama birthday girl mwenyewe. Unajua she's too slow, calm, sweet. Yaani siku imekuwa tu kama yeye mwenyewe vile yuko. Yeah.
Au sio?
Kabisa.
So wewe Edna, naweza sema nani wako?
Edna is like my little sister. I think hapana, Edna ni mkubwa kuniliko. She's my big sister, but mimi ni mkubwa kimwili.
Yeah,
Yeye ni mimi nimekula nimeshiba.
Umekula vizuri.
Yeye ni mkubwa kimiaka. But she's a good friend. She's a sister. She's a prayer partner. Yeah, That is what I can say.
Yes.
Yes.
Okay. So kama dada yako nini unaweza kumwombea, unamwombea nini ama what is your wish about her?
Mimi my wish is Edna, yani I always pray for you to get a good husband. Maanake katika biashara ako sawa, roho safi, ana roho safi, anapenda kila mtu. Edna anapenda kila mtu na hana madharau. Hata ukimkosea atanyamaza, lakini after some time atakutafuta akwambia dada ilikuwa ABCD. So mimi yani kile na wish, yani namwombea Mungu yani wish ya Edna saa hizi ni kupata partner, yani husband. So mimi pia namuombea sana apate mtu ambaye atamuelewa, mtu ambaye atampenda na mtu ambaye atamsupport katika biashara yake, kwa sababu yeye ni mchapakazi sana sana. Yeah.
Yes. Ehe, niwajue haraka haraka.
Okay, kwa majina naitwa Midecha.
Midecha.
Mi naitwa Papa Pato.
Papa Pato.
Yeah.
Yes.
So mimi sisi ni familia.
Okay.
Yeah.
Couple.
Sisi ni couples.
Okay.
Yeah.
Yes, labda tunaona leo tu mliweza kukita kambi hapa na tumekuwa nanyi katika kusherehekea siku hii. Labda mnaweza zungumziaje uhusiano wenu na Edna na kama mna lolote la kumwambia?
Okay.
Ehe, tukianza na
Okay, Edna ni msichana mpole, anapenda sana kucheka na ni dadangu mkubwa. Tumefanya kazi naye sana kwa sababu mimi ni manager Tafkam Designs na huwa tunashirikiana mojawapo kwa njia nyingine, kwa sababu kama hii top nimevaa imeshonwa na Tafkam na handle it's by Edna Dhahabu. So tuna ukaribu mwingi sana kupitia kazi, na mbali na kazi ni dadangu na tunaheshimiana sana.
Kabisa. Yes. Bro.
Okay. Mimi naitwa Papa Pato. So naweza sema kitu kimoja tu concerning Edna. Kwanza nimefurahi kufika kwa shughuli, nimeenjoy, nimekula, nimekunywa pamoja na mpenzi wangu. So mimi pia natokea kwa familia ya Tafkam Design. So kama mke wangu ni manager kwa Tafkam Design, mimi ni mshauri wa manager. Sasa. So kupitia Tafkam Design ambayo inaongozwa na CEO Kadzo Muzo, mimi ni dadangu. So boss wa Tafkam ni dadangu, manager Tafkam ni mke wangu. So si mimi niko nyumbani. Sasa nilimjua Edna kupitia hiyo familia ya Tafkam. Na Familia ikiwa ni moja, rafiki wa mke wangu ni rafiki yangu. So nikamjua Edna na amenitambua kupitia hii familia ya Tafcam, na nimemwona ni mtu wa kucheka cheka. Edna hata kuwe na anything, ye hucheka tu. Hucheka tu na vile vidimples vyako, unajua ni Edna. Ushaona? Alafu kando na kumjua Edna through Tafcam, nimemjua Edna through mitandao, cause nimeona kazi zake akipost, hata hizi vitu zenye nimefungwa fungwa, traditional things, zinatoka kwake. So kiukweli Edna ni mtu ambaye anapenda watu, ndio maana kwa hii event kumekuwa na watu. Asingekuwa ni mtu mcheshi na mpenda watu, sidhani kama kwa hii event kungekuwa na watu. So kitu muhimu ambacho napenda nifurahie hii shughuli ya leo ni ule umoja yenye amezidi kutuleta, kwa sababu kwa hii shughuli yake pia kuna watu ambao nimekuja nimewameet, sijawahi waona, nafanya kuwaona tu mitandaoni. Ushaona? Kuna wasanii wengi wenye nimeona hapa, kuna mapresenter wenye nimeona hapa wenye nawaona mitandaoni. At least leo nimepata hiyo opportunity ya kuwasalimia kwa mkono. Ushaona? Sasa nisingependana na huyu, nisingejuana na Edna. Na nisinge
Mtazamaji, tunazidi kupiga hatua katika sherehe ya kusherehekea siku ya kuzaliwa kwa dada yetu Edna Dhahabu the Fashionista, na hapa tuko na mgeni ambaye ametoka mbali kabisa, karibu na mwisho wa dunia, ili kuweza kuja kusherehekea. Labda aseme yale yuko nayo, ametoka wapi na siku ya leo ameionaje. Kama ana jambo lolote kusema kwa ajili ya Edna, basi uwanja ni wake. Habari yako?
Nzuri sana. I'm the sweet joking, smooth smiling, smart joker from Kibra. Lawyer wa Team Afisi with a permanent personal baby face, food psychologist mwenyewe. Nimekuwa hapa kwa sherehe ya kuzaliwa kwa Edna. Yeye ni September baby. Nimefurahi sana kula keki, ku MC kando ya bahari la India. Nimebambika sana hiyo environment. The ambience is so sweet. Tukizingatia kwamba siku ya birthday huwa ni siku ya mtu binafsi kukumbuka safari yake, na pia by the way niko touched na story yake. Mungu ampitishe through.
Kabisa.